Safi kabisa.
Hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru, nashukuru. Ipi kwanza?
Ya kuigiza, mambo ya biashara.
Haya, sawa. Na asante.
Idris, watu wengi wanakusifia kwa kile ulichokifanya kwa maana ya kutangaza utalii kwa lugha ya Kikorea. Ile ilikuwa umefanya mwenyewe kwamba umejifunza Kikorea au kuna mtu alikuandikia au ilikuwaje?
Google Translate ipo. Google Translate ipo na nimepambana na timu yangu nzima. Kwa kweli kile kitu tumefanya kama tumeandaa kwa siku 4. Siku kama 3 za kuandika peke yake na kuandaa script, vitu gani vya kusema. Alafu siku ya 4 ilikuwa ni ya kuongea, na kuongea ilikuwa ni kupractice vile vitu ambavyo nataka mimi kusema. Na kama mnajua Kikorea kiukweli hata ukiona imeandikwa P inaweza isiwe P. Kwa hiyo yani kuijua hiyo ilikuwa unasikiliza sana yule dada wa Google yule akiongea vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya sana. Kwa hiyo tumejipamba kweli na timu, tumekaa pale zaidi ya masaa 5, nilikuwa naingia huku nasoma nikimaliza na rekodi, nasoma nikimaliza na rekodi, mpaka tumefikia hapo tutafanya.
Okay.
Yeah.
Watu wengi wanasema pengine Idris amelipwa pesa nyingi sana kufanya ile video.
Hazijanifikia, zinaweza zikawa zimetoka sehemu lakini kwangu hazijafika. Kwa hiyo kama kuna mtu amepewa pesa zangu ningemtaarifu anirudishie au anifikishie pesa zangu, lakini mimi sijalipwa kiukweli. Ni jambo ambalo nimelifanya kwa sababu naamini na naamini wengi pia wanaamini kwamba utangazaji wa nchi yetu pia unatunufaisha sisi kama sisi kwa sana kwa kweli, kwa sababu kama hapa sasa hivi wakiingia watalii wengi kiukweli hata kauchumi kakikaa kakiseto, kuna jinsi nchi ikiwaga na hela hata sisi wenyewe tunaishi vizuri.
Okay.
Wewe unagundua ile nchi ikiwa haina hela ghafla vinaibukaga vidude fulani hivi tunafinywa finywa huku na huku kwa sababu nchi haina hela. Nchi ikiwa ina hela hata sisi mambo yetu yanakaa sawa. So umeona sasa hivi hatuna watu ambao wanatozwa sana mambo ya YouTube na nini. Nchi kana hela fulani. Hela ikitoboweka sasa watu wanaanza kuwaza hapa tumfinye nani hapa tupate hela. Kwa hiyo kiukweli nawashauri watu wengi waitangaze nchi sana, ili nchi ikiwa na hela tuache kufinywa.
Sawa, tumemwona Steve Nyerere amekupongeza na kukusifia, kuna namna umeibeba, yani walikutumia wewe kama mfano mzuri kueleza ukubwa wa wasanii wa Tanzania kwamba umecheza Netflix na vitu vya namna hiyo. Kwako hiyo ni unaipokeaje na nafasi ipo unaweza kuiongelea?
Mwenyekiti wangu anachokisema mimi sina budi kukiafiki kiukweli. Nashukuru kwamba mapambano yangu ambayo nimefanya kwa muda mrefu, najua wengi sana waliyabeza kiukweli na kusema wale kina international nini hamna mambo mengi na vitu kama hivyo, lakini tumeweza kuelewa kwamba hela iliyopo katika nchi ni ndogo sana kiukweli. Alafu sisi tunawapa wenzetu hela nyingi sana. Ukiangalia kama sasa hivi labda kama wewe ukiwa unaenda kutoka labda hata na kidate chako unaenda kwenye cinema pale, mnaenda kuangalia movie ya Tanzania ni ya nje. Kwa hiyo wale majamaa mnawapa hela sana, lakini sisi wenyewe tunaweza kutengeneza vitu ambavyo wewe kweli ukawa unajisikia proud kutoka na kidate chako mkaenda pale na ukampa hela Mtanzania mwenzako, wewe Mtanzania kesho akaja akakurudishia labda una duka lako una nini una nini. Kwa hiyo hela inabaki pale pale na circulate fulani, na tunatoa pia hela za nje kuzileta hapa. Kwa hiyo nashukuru kweli ameweza kui-highlight vile, labda inaweza ikaongeza hamasa sisi tukaanza kujitafuta sana international.
Okay, sawa. Wakati upo kule, attention kubwa mtandaoni walikuwa wanakiwa connect wewe na Wema sana, na tunatamani kauli yako. Walikuwa wanahisi mkiwa kule, mbona kuna video moja inaonyesha uko unaongea Wema alikuwa pembeni, mbona Wema anamwangalia sana Idris hivyo? Najua umekutana nazo. Una kauli ipi kwenye hayo?
Shemeji yangu. Sasa kwa shemeji yangu kiukweli labda kazi yangu inaweza kawa niwe bouncer saa nyingine au nini.
Unamlinda
Shemeji yako kivipi?
Si shemeji yangu kwa nani?
wa Whozu.
Kwa Chibaba. Ni shemeji yangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna lolote la ajabu kiukweli. Na wananchi siku zote, unajua kuna mahusiano ya watu na kuna mahusiano ya wananchi. Audience kama audience. Kuna vitu ambavyo tayari mnaanza kuona mi fulani natamani awe na fulani fulani natamani, lakini hayo sio lazima kwamba yawe ni ukweli kama ulivyo ukweli. Kwa hiyo nahisi ni nasaha tu za mtandaoni na sio halisi kwa.
Idris
Na hizo hizo na saa za mtandaoni, utakumbuka kuna video ilitoka kwa sababu zimekuja tu baada ya video ya Wema juzi ikionekana ni hela gani alikuwa anaongea na Manara kama sikosei, ni hela gani mimi nimekula za Idris, lakini watu wanajumuisha Idris hela zake za Big Brother kuisha ilikuwa ni Wema. Wema akajitokeza kama akajibu kauli hiyo hiyo. Vipi hiyo?
Sio kweli, na nilishasema hata kwenye interview ambayo nilifanya kwenye Salama na, sidhani kama hela zangu zimeliwa na Wema au nini, na nilielezea vizuri pale. Kwa hiyo kwa watu wote wanaweza wakaingia YouTube wakaangalia interview yangu na Salama, wakaweza kujua udadavuaji wa kwamba ni vitu gani ambavyo vilifanyika mpaka ile hela ikawa imeisha. Lakini sio Wema kiukweli. Dada watu nabii, nadhani ni wakati wa kuweza kumpumzisha yeye mwenyewe na mambo yake mengine mengi, na hili sio. Ingawaje ile perfume ambayo nimemnunulia hakusema pale kama ilikuwa nzuri au la, na nahisi na angetamani kusema kwa sababu nimenunua perfume mbali sana ile unajua.
Ulispend shilingi ngapi kwenye perfume?
Siwezi kusema, anaweza kusema mwambieni tu.
Kwa sababu mwingine anaweza kusema kwa hiyo Idris anataka kutuaminisha saa kumaliza hela, lakini kwenye zile zile hela alitoa hela nyingi kununua perfume.
Alinukia lakini. Muulizeni.
Na ni matunda ya Big Brother, hela za Big Brother hizo.
Unyunyu wa bigi. Unyunyu wa bigi.
Kwa tofauti na perfume, lakini kuna vitu vingine ambavyo ulifanya kama mwanaume kwa hela hii zile zile za Big Brother.
Sidhani. Sidhani. Angalieni ile interview imejibu mambo yote.
Okay.
Hatuna haja ya kurudi.
Sawa. Tumeenda Korea Bongo Movie. Mna matarajio na nchi nyingine, maybe Bombay au sehemu nyingine ambao mnahisi serikali ikiwawezesha, au hata nyinyi wenyewe mkienda kuna vingine vingi mnaweza mkaokota na mkaja kusaidia, au hata Hollywood au popote?
Mimi na target sana mimi kama mimi, na sijajua kama tumeongea kama team. Mimi kama mimi na target sana Marekani, na target sana Nigeria, na target sana South Africa. Ni watu ambao wametuburuza kwa muda mrefu sana na hatuwashindwi. Yaani kitu halisi ni kwamba hatuwashindwi. Na film yangu ya Married to Work ambayo ilitoka kwenye Netflix imeonyesha dhahiri kwamba hatuwashindwi, kwa sababu mpaka Kenya tulienda tukafika namba 2. Nigeria tulienda tukafika mpaka namba 5. South Africa tulikuwa top 10. Jamaica tulikuwa top 10. UK tulikuwa top 20. Hasa kama tunaweza tukapiga hizi chart zote, tunawaweza. Yani kiukweli, yani tukiamua kuinvest kwenye sehemu kama hiyo, tunawachapa vizuri tu yani. Yani ni bila hata lugha tunawachapa vizuri.
Tutarajie nini baada ya hii safari ya Korea? Wewe hapo binafsi sasa, baada ya hili pengine kuna chochote ambacho utafanya baada ya hapo?
Mimi nina madeni na Watanzania kiukweli, kwa sababu kama wameniona nimeenda kwenye safari kama hii na imepitia kwenye mgongo wa taifa, ni muhimu sana wakaona kama ni wananidai, wakaniambia wananidai na mimi nikawalipa, na mimi napenda kulipa kwa kazi ambayo imenipeleka kule kuifanya na kuja kuleta hapa. Hata kama nilifanya video ya utalii na wanasema tayari hawanidai, nimeshawalipa, bado nina madeni yangu binafsi ambayo nataka kuyatoa, na hayo mimi nitayatoa katika sekta ya film. Kuna vitu ambavyo tutavifanya, na huwa sipendi sana mimi kuongea, hamjawahi kuniona nikifanya interview nikisema kuna jambo fulani tunapanga, kuna jambo fulani tunapanga. Huwaga sifanyi mimi hivyo vitu. Mimi natoaga, nikishatoa kitu mnakiona kama mafanikio au ni results za mwisho ndio zinazotoka. Kwa hiyo siwezi kuambia nini kitafanyika, ila mafanikio lazima yatokane na kile ambacho tumejifunza katika hii safari yetu ya Korea. Lazima tuweze kutoa hapo.
Idris, of course, ile sauti ambayo umeizungumza kuna watu wanasema AI, wanaaminishana hivyo. Hebu thibitisha hili ni sauti ya kweli ama ni AI?
Kwa nini hawajatoa za kwao? Unajua ni muhimu sana hivi vitu mkiwa mnasema, unaonyesha na mfano wa kitu kama hicho kimeweza kufanyika cha AI. Timu yangu ambayo ilikuwa hapa nadhani wataandaa BTS ya jinsi gani nilikuwa napambana kuweza kukiongea Korea, na nimechapia mara nyingi sana kiasi kwamba masaa unajua vitu nimeongea ni vichache sana, lakini tumetumia zaidi ya masaa 5 mimi kuviongea. Nitakuja kuandaa ile video itatoka mbele, na wale wa AI pia nawashukuru na nawaalika na wao waweze kuandaa na ya kwao pia ambao ni ya AI, wakaweza kufika pale. Kwanza AI naye pia aweze kusema na yeye anaona nini kuhusiana na hili swala.
Idris, Kanumba alifungua mlango wa filamu kule Nigeria, so ikawa ni identity yake, lakini wewe kwenye upande wa Netflix ulifungua hivyo. So kuna kama kukufananisha wewe na Kanumba, what is your take kwenye hili?
Mimi nimesimama kwenye mabega ya Kanumba kiukweli, na ingekuwa ngumu sana kwa mimi kuweza kuwa hapa kama sio Kanumba kupambana vile. Uwaga ni mara chache sana watu tulioko katika sehemu kama hizi kujua kwamba hata nyinyi mnavyofanya hapa sasa hivi isingewezekana kama sio labda Issa Michuzi kupambana, kama sio kina Alfred Masako kupambana, kama sio kusikiza matukio ya wiki kupambana. Yaani kuna watu ambao wameshapasua njia kiasi kwamba watu mkaonekana kuna kitu mnacho. Na ndio kitu ambacho alifanya Kanumba. Yaani alifanya vitu kiasi kwamba tukaonekana Watanzania kuna kitu fulani pale wanacho. Kwa hiyo mtu kama mimi nakuja kusimama kwenye mabega yake naonekana nipo juu, lakini akichomoka Kanumba pale chini tukafanya kama hakufanya yale aliyoyafanya. Unahisi mimi sasa hivi ningekuwa wapi? Labda ndo ningekuwa ni ndo kwanza natoa kitu cha cassette. Huwezi kujua kiukweli.
Hivi Idris, ni kitu gani ambacho kinakuweka nyuma kuyaweka wazi mahusiano yako?
Umetumwa na nani wewe? Kiukweli mimi moja kati ya vitu, na hii ni mara kwanza nalijibu hili swali. Mahusiano yangu ya mwanzo ambayo nyinyi mliyaona public, sina haja kusema ni yapi, yanaeleweka. Ni mahusiano ambayo yalikuwa highlighted kama mahusiano sana na sio kazi. Lakini mimi nilikuwa naamini nina uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi kubwa sana na nikawa mtu mkubwa sana bila mahusiano. And the only way ambayo ilikuwa inaweza kuweza kuprove hiyo ni kuweza kurudisha mahusiano yangu akakaa nyuma sana, msiyajue kabisa ya aina yoyote, yawe ni mazuri mabaya ni nini, hamna haja kuyajua.
Lakini mkaziona kazi zangu, na kweli nimeweza kuhakikisha kwamba kweli mpaka leo watu wanaweza wakanioji, wakaniuliza vitu, wakaona kazi zangu, nikapata hela, nikapata endorsements, nikafanya nini, nikafanya vitu vikubwa internationally, na hakuna hata mmoja ataongelea mahusiano yangu mimi. Na hiyo inaonyesha dhahiri kwamba mna uwezo kupambana na mkafanya vitu bila kuweza kupitia ile njia ya kiki za mahusiano, kina nani anatoka na nani, nini anafanya nini, sio lazima. Inaongezea ndio, na inapiga kelele sana, na nimeona inafanya kazi kwa watu wengi, lakini kwa mimi nimeamua kuonyesha wale ambao hawana haja kupitia hiyo njia kwamba kweli inawezekana, inaweza kufanyika.
So baada ya kuprove unaweza kurudi kwenye mahusiano ya public.
Yeah. Hivyo.
Thank you.
Asanteni.
Swali moja la mwisho. Hongera kwa kazi za South Africa. Na sijapata nafasi ya kuuliza. Hivi unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho unakumbuka ulifaidika nacho sana sana?
Kwenye kazi ipi ya South Africa?
Ile ambayo tumeona picha zake tu chache na zitakuja baadaye.
Ile ya Slay au ipi?
Hii ambayo umeenda hivi karibuni kabla ya kwenda Korea.
Achana nayo hiyo, mimi siwezi kuambia hiyo. Wewe ni mbea. Hiyo siwezi kusema. Yaani video ndio umefika fundo na swali la kwanza.
Kabisa.
Da.
Tuko hapa na tunatega ili tuweze kuona kipi hasa ambacho kitaendelea. Let's go and see. Yes.
Poleni. Mmekula kweli?
Sema mzee umekaa kwenye basi.
Ngoja mimi nifanyeni hivi, nyewe kaeni hivi.
Twende hivi.
Kaeni hivi.